Na ndio maana be careful, huyo rafiki yako ambaye leo hii mnashirikishana kila kitu, omba Mungu sana, kwa sababu huenda hasira za kuchukiana ziko karibu. Kwa be careful. Ndio maana wakati mwingine wanasema usifunguke sana kwa rafiki yako, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Sijui kama mnanielewa. Umewahi kuona mara nyingi watu waliotuumiza ni wale tu waliokuwa marafiki zetu sana, halafu tukafunguka secret zote, siri zote tukawaambia, halafu baadaye walipotugeuka wakatumaliza kirahisi tu. Hata aliyeipiga Marekani alisomea kwao, alikuwa rafiki yao, alijua na njia za ndege, akajua na kila kitu. Alipoipiga ile Pentagon, sio kwamba alikuwa mgeni na lile jengo, alikuwa mtu wao wa karibu, lakini ndiye akaja kuwa adui. Amen. Hata hii vitu unayoiona inapigana huko Russia na Ukraine, hawa watu sio kwamba walikuwa maadui toka mwanzo, walikuwa marafiki, watu wa karibu, ndio wamegeukana, wanauana. Mahali palipo na chuki, chuki ilianza mahali ambapo palikuwa na upendo. Ni ngumu kunielewa, lakini utanielewa baadaye.